Jamii imeshauriwa kuendelea kudumisha mila na desturi za Mtanzania ili kuboresha suala la uzalendo, hali ambayo itasaidia kuleta tija ya maendeleo. Kiongozi wa mila ya Kisukuma Sosoma Chimola akiwa kwenye hafla ya kuwasimika machifu katika kitongoji cha Bulimwangala, kata ya Uyogo, halmashauri ya Ushetu, wilayani Kahama mkoani Shinyanga, amesema kuwa suala la uzalendo linashuka kila kukicha kutokana na makundi mengi ya vijana kuiga mila na tamaduni za watu wa Ulaya.
Kweli bagwegwe bagonilinda bang'wa Ngwegwe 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 Magulu, tuko kwenye mwarobaini yake. Hawa wanaoonekana hawa ni watoto wake, huyu hapa ni mdogo wake na yule ni mtoto. Sasa leo tunafunga haya matanga, huwa tuna mwarobaini yetu kimila chetu. Kimila chetu huwa kinaambatana jumla na maombi. Tunaomba kwa marehemu uchifu alionao, tumempandishia mdogo wake ambaye anaitwa Mzee Rupanga Dofu Sengerema, akafuatiwa na msaidizi wake atakuwa ni mwanae ambaye anaitwa Jisena Ngwegwe Magulu. Hawa ambao ndio watakao ushikilia huu uchifu wa mzee wao. Na tunavyokuwa sisi mila yetu tunadumisha ile amani, tunacholisi tunalisisha ile amani, mmomonyoko wa maadili. Hata serikali pia inatuhimiza kwamba hawa wadogo muwafundishe mila na desturi na maadili mema. Maana sasa hivi taifa letu limeshapata mmomonyoko wa maadili mema, vijana wamepunguza sana maadili, hawana nidhamu kwa wakubwa, hawana nidhamu, wanaendeleza maovu uko.
Hapa tumehitimisha leo mwarobaini ya chifu wetu Ngwegwe Magulu Ndosela. Katika hii hitimisho letu tumejifunza mambo mengi ambayo tulikuwa hatujajifunza wakati tulikuwa bado hatujakusanyika hapa. Tumejifunza kudumisha mila yetu ya Kisukuma. Tulikuwa tunasikiaga tu zamani kwamba wazee wetu wanasema kwamba nalinajaga gwisabingula kwa lugha ya Kisukuma, ambayo leo ndio tumeihitimisha isabingula la marehemu Ngwegwe Magulu Ndosela, ambayo kwa lugha ya taifa inayojulikana ni mwarobaini. Sasa sote tuliopo hapa tumekusanyika kutoka mikoa mbalimbali, Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Kigoma, Morogoro, Songea, tumekusanyika kwa ajili ya kuhitimisha ili tujifunze mambo ya kimila na desturi, na tayari tumeshajifunza tukaelimishe vijana wetu mila na desturi njema inayoendana na ustawi wetu wa taifa letu tunavyofundishwa na taifa letu la Tanzania. Baada ya kuhitimisha hapa tumemsimika chifu mwingine Lupanga Dofu anayeishi Sumbawanga na msaidizi wake Gibe Ngwegwe Magulu anayeishi mkoa wa Katavi na Jisena Ngwegwe Magulu anayeishi mkoa wa Pwani. Si Pwani. Pwani. Na mimi naye niliyesimama kusema hapa naishi Shinyanga. Yaani hapa tumekusanyika na tunaomba wito kwa Wasukuma na kabila zote. Tunawaomba tuwe tunahitimisha mila na desturi za makabila yetu ili imani iwepo katika taifa letu.
Nikiripoti kutoka kata ya Uyogo, halmashauri ya Ushetu, wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi Paulo Kayanda, Kahama TV.